Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Maisha Watakatifu, ni siku nyingine tena, leo tarehe 25 ya mwezi Mei, tunatafakari maisha ya Mtakatifu Gregori wa Saba Papa. Anayekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Richard Mpogomi Matare wa Jimbo Katoliki la Geita, anayesoma masomo ya falsafa katika Seminari Kuu ya Familia Takatifu Mwendakulima, Kahama. Karibuni.
Mtakatifu Gregori wa Saba Papa alizaliwa mwaka 1028 katika mji wa Toscana, Italia, na alifariki dunia mwaka 1085 katika mji wa Salerno. Jina lake la kuzaliwa aliitwa Ildebrando. Alisoma Roma na baada ya masomo yake alijiunga na shirika la Kibenediktini, na baada ya kuishi kama monaki wa Kibenediktini alichangia sana urekebisho wa kanisa kama kardinali na balozi wa Papa. Alichaguliwa kuwa papa mnamo tarehe 22 ya mwezi Juni mwaka 1073, akimfuata Papa Alexander wa Pili na akifuatwa na Papa Victor wa Tatu. Akiwa kama papa alipigania kwa nguvu zote utakatifu wa ukuhani na uhuru wa kanisa Katoliki dhidi ya mamlaka ya serikali, akifungua njia kwa mapapa waliofuata. Ni kwamba wakati huo huo Kaisari Henriki wa Nne wa Ujerumani aliwahi kumsimika askofu mmoja nchini Ujerumani kufuatana na desturi ya huko. Papa aliona haki yake ya kuteua maaskofu imeingiliwa, hivyo akatafuta na kupata tamko la wakuu wa kanisa huko Italia kuwa washauri wa mfalme watengwe na kanisa. Mfalme alikasirika, akaita maaskofu wa Ujerumani walioamua papa huyo asiwe papa tena. Wakati Gregori wa Saba aliposikia hayo, alimtenga Henriki wa Nne na kanisa. Alitangaza kuwa hakuwa mfalme tena, akafuta viapo ambavyo watu walikuwa wamemwapia mfalme. Kutengwa kwa mfalme kulisababisha hisia kali huko Ujerumani na Italia. Babu wa mfalme Henry wa Tatu aliwahi kuwaondoa mamlakani mapapa watatu, lakini wakati Henry wa Nne alipojaribu kuiga mfano huo hakuungwa mkono na watu. Hali ikawa mbaya sana kwa mfalme. Papa alimtenga mfalme katika kanisa. Alipiga marufuku askofu au padri yoyote kumruhusu katika ibada au kumhudumia kwa namna yoyote. Ilibainika kuwa ilibidi apate msamaha kutoka kwa papa. Mwanzoni alijaribu kufanya hivyo kwa kutuma balozi. Baada ya papa kumkataa balozi huyo, mfalme alikwenda Italia mwenyewe. Alimkuta papa huko Kanosa, akapiga magoti mbele ya ngome ya papa na kuomba msamaha. Kwa kuonyesha unyenyekevu vile, alimfanya papa kumsamehe na kumrudisha katika jumuiya ya kanisa. Wakubwa huko Ujerumani waliwahi kutumia nafasi ya kutengwa kwa mfalme kanisani ili kumtengeza mfalme mpinzani. Papa aliamua kumuunga mkono huyo mfalme wa upinzani, akamtenga Henriki upya mwaka 1080. Lakini baada ya miezi michache yule mfalme mpinzani alifariki dunia. Hivyo Henriki alianza kupigania upya kuwa mfalme. Mnamo mwaka 1081 alianzisha vita dhidi ya Papa Gregori wa Saba nchini Italia. Aliitisha mkutano wa maaskofu waliomuunga mkono, na mkutano huo ulitangaza kufukuzwa kwa Papa Gregori, wakamchagua antipapa. Jeshi la mfalme Henriki liliingia Roma mnamo mwaka 1084 kumtangaza papa mpya. Aliweka taji ya ukaisari kwenye kichwa cha mfalme, hivyo kumfanya Papa Gregori wa Saba kukimbilia katika mji wa Salerno, na huko aliaga dunia tarehe 25 ya mwezi Mei mwaka 1085. Mtakatifu Gregori wa Saba alikuwa mtu mwenye haki na aliyechukia uovu. Alisema, "I have loved justice and hated iniquity," yani nimependa haki na kuchukia uovu. Maneno haya aliyasema wakati alipokaribia kuaga dunia huko Salerno. Pia kwa nguvu zote na jitihada zote katika kipindi chake cha utawala, Mtakatifu Gregori wa Saba Papa alisisitiza sana juu ya useja kwa mapadri, yaani usafi wa moyo. Pia Mtakatifu Gregori wa Saba Papa alipiga marufuku kabisa kwa wafalme kufanya uteuzi wa maaskofu, na hivyo alisisitiza juu ya uhuru na mamlaka ya kanisa. Alitangazwa kuwa mwenye heri mwaka 1584 na Papa Gregori wa 13 na mwaka 1728 Papa Benedikti wa 13 alimtangaza kuwa mtakatifu. Sikukuu yake huadhimishwa tarehe 25 ya mwezi Mei, ambayo ndo tarehe ya kifo chake. Kwa kupitia maisha ya Mtakatifu Gregori wa Saba Papa, tunaalikwa sote kuiga mfano wa mtakatifu huyo, yaani kuwa watu wa haki na wenye kuchukia uovu, kuwa watu wa imani na msimamo wa kutetea ukweli dhidi ya uovu.
Nipende kukushukuru kwa kuendelea kuwa nasi, kwa kuendelea kufuatilia chaneli yetu ya Maisha ya Watakatifu. Basi ni wasihi sote tuendelee kufuatilia chaneli hii ili tuweze kujifunza mengi juu ya mafundisho ya watakatifu na tuweze kufuata mifano yao, baadaye tuwe wafuasi wema wa Bwana wetu Yesu